Leo tunazo taarifa mchanganyiko kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye eneo la Special Military Operation. Tunayo taarifa ambayo inamhusu Rais wa Urusi Vladimir Putin. Tunayo taarifa ambayo inahusiana na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Tunayo taarifa ya kile ambacho kinaendelea pale Kursk. Lakini kama itoshi, tunagusia kidogo sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Bwana Pavel Durov ambaye huyu ni mmiliki wa Telegram ambaye amekamatwa katika taifa lile la Ufaransa. Na yote haya yanaletwa kwenu kwa hisani kubwa kabisa ya Dr. Nasoro ambaye ni mtaalamu wa kutibu magonjwa aina mbalimbali. Kama unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo sugu, unasumbuliwa na tezi dume, upungufu wa nguvu za kiume, presha ya kupanda na kushuka na magonjwa mengine mengi, basi unaweza ukawasiliana na Dr. Nasoro ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam pale Santiago Msongola kwa simu namba zifuatazo: 0717749113, na ukipiga namba hizo basi moja kwa moja utapata dawa ya kile ambacho kinakusumbua. Sasa tuanzie na kile ambacho kinamhusu Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin jana alikaa na viongozi kwa mkutano wa video conference ambapo alikuwa anazungumzia masuala ya kiuchumi katika taifa la Urusi. Sasa miongoni mwa yale ambayo ameyazungumza Bwana Vladimir Putin, amesema kwamba taifa la Urusi uchumi wake umeendelea kukua katika kiwango kizuri zaidi kama ambavyo ilifanya mwaka uliopita. Lakini pia Bwana Vladimir Putin amesema ile GDP kwa maana ya yani ule ukuaji wa uchumi wa taifa la Urusi umekuwa kwa kiwango cha asilimia 4.6 katika kipindi cha nusu ya mwaka 2024, ambao ni ukuaji mkubwa na mzuri sana kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya kiuchumi. Lakini pia Bwana Vladimir Putin amezungumza kwamba bajeti ya taifa la Urusi kwa kipindi cha miezi 7 ya mwanzo wa mwaka 2024 kimefikia takribani trilioni 20 rubo, ambao ni sawa na dola bilioni 217.6 katika kipindi cha nusu ya mwaka 2024. Lakini amesema ni kwamba kiwango hicho cha budget ni wameondoa, yani ni kwamba bajeti hiyo inaondoa yale mapato ambayo yanatokana na oil pamoja na gesi. Si mnajua kwamba Urusi iliwekewa vikwazo vingi sana kwenye oil na gas. Sasa anasema hiyo asilimia au hiyo takribani dola trilioni 20 rubo kama dola 217.6 bilioni ni mapato ambayo yanatokana na vyanzo vingine tofauti na oil pamoja na gesi. Lakini pia Bwana Vladimir Putin amezungumza, anasema mfumuko wa bei kwa maana ya inflation anasema unakwenda kwa kiwango cha kawaida kabisa, lakini pia mabenki yameendelea kuwa na ustahimilivu wa kuweza kusupport watu ambao wanataka mikopo, lakini pia kufanya hizo exchange pamoja na mambo mengine. Lakini pia anasema kiwango cha watu ambao hawana ajira katika taifa la Urusi kimeendelea kuwa chini ya asilimia 2.4 kama ambavyo ilikuwa kwa mujibu wa takwimu za mwezi Juni mwaka 2024. Kwa unaweza ukaona ni kama vikwazo ambavyo vimewekwa na hao watu wa magharibi havijafanya jambo lolote lile katika lile eneo la Urusi. Hii ni kauli ambayo imetolewa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale nchini Urusi, hasa kwenye sekta ya uchumi. Sasa tunaelekea tena sehemu nyingine ambapo tunaenda pale Kursk. Bwana, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vimepoteza zaidi ya wapiganaji 62,000 pamoja na silaha kama vile vifaru 73 tangu kuanza kwa operation ambayo walianzisha katika mkoa wa Kursk, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa, wanasema vikosi vya Ukraine vimepoteza wapiganaji 62,000, vifaru 33, lakini pia magari 33 ambayo ni ya kupigana, bila kusahau na silaha nyingine zaidi ya 400 katika kipindi hiki cha muda wa Tokea ilimeanza ile operation pale tarehe 6, kwa maana ni kama siku 22 tu ambazo zimepita. Lakini pia Ukraine wamepoteza watu wasiopungua 400, ikihusisha pia magari yasiyopungua 27, ikiwemo pia vifaru pamoja na vitu vingine ndani ya muda wa siku 21 ambazo zimepita. Ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi. Kwa hiyo huko kwenye eneo la Special Military Operation na kwenyewe hiyo operation ambayo walianzisha hao watu wa pale nchini Ukraine na yenyewe imekwenda kombo kidogo, wameshindwa kufikia yale malengo ambayo walikuwa nayo na badala yake wamepata hasara kubwa zaidi. Na kwingineko tunaelekea kwenye zile taarifa ambazo zinagonga headline, ni kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa na Bwana Volodymyr Zelensky ambaye ameelezea kwamba hali imeonekana kuwa ngumu zaidi katika mstari wa mbele, ambapo Ukraine yenyewe kama Ukraine hawana uwezo wa kuzalisha silaha ya aina yeyote ile. Sio maneno yangu. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesisitiza kwamba changamoto na matatizo ya kifedha ambayo yanaikumba nchi yake yamekuwa yakifanya nchi hiyo ishindwe kuzalisha silaha yenyewe, wakati ambapo amezungumza hayo kwenye mkutano wake na waandishi wa habari, ambapo amesema kwamba bajeti ya Ukraine haina fedha ambazo zinahitajika kuwekeza katika uzalishaji wa ndani wa kutengeneza vifaa ikiwemo drone, mizinga, risasi pamoja na makombora, akisema uzalishaji huu ni muhimu kwa ajili ya ulinzi wa Ukraine hasa wakati wa mgogoro ambao unaendelea na Urusi. Zelensky ametaja pia kasi ndogo ya misaada ya kijeshi kutoka nchi za magharibi licha ya misaada kuongezeka tangu Urusi ilipoanza operation mwaka 2022, lakini ameonyesha hamu ya kwamba michakato ya haraka ya uidhinishaji pamoja na utoaji wa misaada inachelewa sana, hivyo anaomba sheria pamoja na makubaliano ambayo yanaathiri mtiririko wa misaada iweze kurekebishwa haraka iwezekanavyo. Mataifa ya magharibi yameupa Ukraine msaada mkubwa wa kijeshi na kifedha, lakini bado imeonekana Ukraine hawana ufanisi zaidi katika eneo la operation. Mgogoro ambao unaendelea umeweka mzigo mkubwa sana kwenye uchumi wa Ukraine, lakini pia kuchangia ongezeko la deni la serikali ya Ukraine na kufanya iwe vigumu zaidi kwa nchi hiyo kugharamia matumizi yake. Lakini pia Kremlin yenyewe imekosoa misaada ambayo inatolewa na Ukraine pamoja na silaha kutoka magharibi, wakisema kwamba inaendelea kuzidisha migogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine, lakini mataifa mengine ya kule magharibi. Na taarifa nyingine ambayo nilisema tutaidokezea hapa kidogo ni ile ambayo inahusiana na kile ambacho kinamhusu Bwana Pavel Durov, ambaye huyu ni moja kati ya watu ambao walikamatwa pale katika taifa la Ufaransa. Sasa hiyo story ninaifuatilia vizuri kwa sababu nina interest nayo. Kwa nini nina interest nayo? Ni kutokana na ukweli kwamba magharibi wanajaribu kufanya kila linalowezekana ili wahakikishe kwamba wanamshinikiza Bwana Pavel Durov aweze kukubaliana na makosa ambayo ako nayo, kwa maana yale ambayo wanasema wanamtuhumu kwamba ndiyo ambayo anayafanya, jambo ambalo Bwana Pavel Durov yeye amesema jambo hilo hawezi kulifanya hata kidogo. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo niko nazo, unajua kuna wanasema huwa kuna arrest au kwa mataji mwingine huwa sehemu nyingine una advantage, lakini wakati mwingine unaweza ukawa una disadvantage. Baada ya kukamatwa kwa Bwana Pavel Durov pale katika taifa la Ufaransa, ni kwamba unaambiwa watu ambao wamedownload Telegram wameongezeka mara 10 zaidi ya wale ambao walikuwa wakifuatilia Telegram, kwa sababu inawezekana ni mtandao ambao watu wengi sana walikuwa hawautumii, kwa sababu ni mtandao ambao ninaona haujazoeleka sana kwa watu wengi, lakini mara baada ya kusikia kwamba Bwana Pavel Durov amekamatwa, watu wameenda kudownload huko, haijawahi kutokea. Unaambiwa pale Ufaransa umepanda na kuwa mtandao wa kwanza kwa kuwa downloaded kuliko mtandao mwingine wowote ule wa kijamii. Lakini kule Marekani umeshika nafasi ya pili, ni mtandao wa pili kwa kuwa downloaded zaidi kuliko mtandao mwingine wowote ule tangu Bwana Pavel Durov alipokamatwa. Sasa taarifa za chini ambazo bado hazijazungumzwa sana, inasemekana kabla Bwana Durov hajafika katika taifa hilo la Ufaransa, wakati anatokea huko Azerbaijan, ni kwamba alikuwa anatakiwa kwenda kukutana na Emmanuel Macron na wangekuwa na hafla ya chakula cha pamoja na rais huyo wa Ufaransa kabla ya kukamatwa kwake.
Mwanzilishi huyu wa Telegram Bwana Pavel Durov amewaambia polisi kwamba alipaswa kula chakula cha jioni na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron siku ya kukamatwa kwake, na hii ni kwa mujibu wa moja kati ya magazeti ambayo yanaheshimika sana pale Ufaransa, linafahamika kama Le Canard Enchaîné, ambalo limeripoti juu ya jambo hilo. Macron ana uwezo kamili wa aina hii ya udanganyifu ambao unalenga kutimiza mission inayodaiwa na mabwana zake, kuwafunga jela wale wote wanaotetea uhuru wa kujieleza. Tunadai maelezo kutoka kwa Macron, kiongozi wa chama cha Les Patriots Florian Philippot alizungumza taarifa hiyo. Anaitwa Florian Philippot na sio Philippot kama ambavyo nimezungumza. Kwa hiyo alitoa taarifa hiyo kwamba huyo jamaa alitakiwa kukutana na Emmanuel Macron. Sasa jambo jingine ambalo linashtua kidogo ni kwamba unajua bwana Pavel Durov yeye alikuwa ana uraia pia wa falme za Kiarabu. Sasa unaambiwa falme za Kiarabu zimesimamisha, baada ya kukamatwa kwa Pavel Durov, zimesimamisha kandarasi ya kununua ndege 80 za kivita kutoka Ufaransa, na hii ni mara baada ya kukamatwa kwa Pavel Durov. Unaambiwa mashehe wa falme za Kiarabu wamekasirishwa vibaya mno na kitendo cha Ufaransa kumkamata Pavel Durov. Umoja wa Falme za Kiarabu umechukua hatua kali kwa kufungia kandarasi ya kununua ndege za kivita 80 za Ufaransa kufuatia kukamatwa kwa Pavel Durov. Muundaji au mmiliki wa Telegram ambaye anafahamiana na mtoto wa waziri mkuu wa falme za Kiarabu amejikuta katikati ya kashfa ya kimataifa ambayo imewakasirisha mashehe hadi kufikia kupiga marufuku. Yaani unaambiwa huyu bwana Pavel Durov ni rafiki wa karibu sana na waziri mkuu wa falme za Kiarabu. Sasa kitendo cha kukamatwa kwake kimepelekea hasira vibaya mno. Wataalamu wanaamini kwamba vitendo vyake Ufaransa imefanya kosa kubwa sana na imesababisha hasira kwa washirika wake wenye ushawishi mkubwa. Sasa Paris inalipa upuuzi ambao wameufanya kwa mustakabali wa mpango huo pamoja na imani kwa falme za Kiarabu. Hii ni kauli ambayo imezungumza au inatoka kwenye hizo falme za Kiarabu kuhusiana na yale ambayo wameamua kuyafanya huku. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa zile dondoo za ripoti ambazo niliamua niweze kuambia ndugu zangu, msikae tu hivyo hivyo, ni lazima watu muweze kuelewa hasa ni nini ambacho kinaendelea kule, kwa sababu kwa mfano hii issue ya kuwa arrested kwa Pavel Durov ni moja kati ya story kubwa sana ambayo kwa hivi sasa ina click kwenye vichwa vya watu mbalimbali duniani, hasa wakielezea namna ambavyo yuko arrested, lakini pia ushiriki wa Ufaransa, kwa sababu inasemekana Ufaransa walikuwa wamepewa arrest warrant na Marekani kwamba wamkamate huyu jamaa, na lengo kubwa ni kumshinikiza bwana Volodymyr Zelensky. Lengo kubwa ni kumshinikiza bwana Vladimir Putin kukaa kwenye meza ya mazungumzo na watu wa kule Ukraine, jambo ambalo linaonekana linaweza likawa ni gumu zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.